Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Tukiwa tumetoka kushuhudia dakika 90 za mtanange mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 17 kati ya Geita Gold dhidi ya Young African, mchezo ambao umechezwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza, na dakika 90 pekee zimetamatika na kuwawezesha Yanga kupata pointi 3 katika mtanange mwingine na kutimiza jumla ya pointi 45 katika michezo 17 ambayo wameshinda. Katika michezo 17 Yanga wamefanikiwa kushinda michezo 14 wakiwa ndo timu ambayo wana ratio nzuri, yani wameshinda michezo mingi kuliko timu yoyote na wakiwa wamedraw michezo mitatu pekee. Niseme kwamba pointi 45 zinafanya Yanga waendelee kutikisa akiwa bado vinara, lakini pia kuendelea kujihakikishia wakiwa nafasi ya kwanza, na sasa wanawatangulia watani zao wa jadi upande wa Simba pointi zifuatazo 11, lakini wakiwa mbele kwa mchezo mmoja, japo Simba siku ya kesho wanakwenda kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania dhidi ya Dodoma Jiji FC katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 usiku. Tukiuzungumzia mchezo huu, Yanga Sports Club wamecheza mchezo ambao una pressure kubwa. Ukiangalia uwanja ambao ulipangwa kuchezwa mwanzo, viongozi wa Geita Gold waliuhamisha mchezo kutoka Nyankumbu, uwanja unaomilikiwa na Geita Gold, kisha mchezo huu ukapelekwa kwenye uwanja mkubwa wa Mwanza, uwanja CCM Kirumba. Ni jambo ambalo liliweza kuzua taharuki kwa baadhi ya mashabiki wa timu ya Geita Gold wakidai kwamba huenda viongozi wa timu hiyo wameuza mchezo. Kwa nini mchezo usichezwe kwenye uwanja wa nyumbani Nyankumbu na kuchezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba? So ni mchezo ambao ulikuwa na pressure, lakini sekunde ya 30 imewezesha Yanga kupata bao ambalo limedumu dakika 90 na bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Yanga akaposti matokeo hayo ambayo Yanga Sports Club wameyapata kwa siku ya leo na bao ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele, huku akiwa ametimiza jumla ya mabao 10 na assist 3, jumla ya uchangiaji wa mabao 13 ambao ameweza kuonyesha ndani ya Yanga katika michezo 17. Naweza nikasema ni kiwango bora kabisa kwenye michezo 17 kuchangia mabao 13, yani nikimaanisha mabao 10 ya kufunga na mabao 3 ya kuasisti. Haji Sunday Manara mara baada ya kuposti picha hiyo baada ya goli la mapema kabisa sekunde 30 lililofungwa na Fiston Kalala Mayele, chini ameweka caption anasema hivi: Alhamdulillah, it's all about 3 points. Yes, ni mchezo mgumu sana na muhimu ilikuwa ni pointi 3. Japo wengine wanasema Yanga mchezo huu ilistahili kupoteza au kudraw kwa sababu ya uwezo walionao Geita Gold, lakini pia na aina ya maandalizi yaliyokuwepo, na kama mchezo ungechezwa katika uwanja wa Nyankumbu basi huenda Geita Gold ingepata matokeo. Hata mchezo wa kwanza Yanga walipata ushindi wa bao 1, so naweza nikasema ni performance nzuri ambao wameonyesha Geita Gold. Lakini wengine wanadai kwamba hata ili bao la mapema kabisa, ukiangalia makosa yaliyofanywa na mabeki wa Geita Gold akiwemo Kevin Yondan, mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga, inaonekana kabisa madhaifu yale ndio yamepelekea Yanga kupata bao la mapema, lakini kuna madhaifu mengine wameonyesha safu ya ulinzi, japo Yanga wameshindwa kutumia nafasi hizo, japo na upande wa Yanga nao kuna madhaifu ambao wameonyesha, lakini Geita Gold wakashindwa kutumia nafasi hizo kuweza kupata magoli. Ushindi ndio huo, ushindi wa bao 1, point 3 muhimu. Timu inayotafuta ubingwa itapata matokeo hata katika mchezo mgumu, japo pointi zitakuwa ni muhimu kuliko wingi wa magoli. Na Haji Sunday Manara yeye mwenyewe anakuambia kwamba it's all about 3 points. Ni pointi 3 muhimu ndo zinahitajika, mengine yatapatikana mbele kwa mbele. Lakini mwanzoni aliweza kusema kwamba kama mnahisi sisi tumenunua mchezo, basi na nyie nenda ukanunue mchezo. Tukishinda sisi tumenunua mchezo, nyie mkishinda inakuwaje? Na ukuwa akiwalenga upande wa Simba ambao ndo walikuwa wanaanikiza kwamba Geita Gold imeuza mchezo. Je, performance na matokeo yaliyopatikana, unahisi ni kweli mchezo umeuzwa? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.